Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi lkarim, insha Allah, hebu twende tukajifunze siri ya la haula wala quwata illa billahi katika kuvunja vikwazo ambavyo unawekewa na watu wako, ndugu zako, jamaa zako, familia yako, unayowekewa kazini kwako, katika biashara zako na katika sehemu mbalimbali, vikwazo ambavyo umewekewa juu ya riziki zako, vikwazo ambavyo unawekewa juu ya maisha yako katika kila kitu. Leo insha Allah twende tukaitumie la haula wala quwwata illa billahi al-aliyul azim. Hii inakwenda kuvunja vikwazo vya maisha, vikwazo vya madeni. Hii inakwenda kuvunja kila aina ya kikwazo ambacho umewekewa. Wapo watu wana vikwazo ili wasiolewe, wamepigwa vikwazo ili wasiolewe. Wapo watu wamewekewa vikwazo ili wasioe. Wapo watu wamewekewa vikwazo wasipate kazi. Wapo watu wamewekewa vikwazo katika kazi zao wasifanye mambo ya maana, wasijenge, wasinunue gari, wasianzishe biashara mpya. Yaani yeye hapo hapo alipo aishie hapo hapo. Hicho ni kikwazo ndugu yangu. Sasa leo insha Allah tunakwenda kufundisha dua hii ya la haula ili kuweza kukufundisha namna gani ya kuweza kuvunja vikwazo hivi vya maisha yako ambavyo umewekewa pengine na washirikina au na watu wabaya kwa ajili ya kukukomoa na kukukomesha. Leo unamkuta mtu kaachana na mke wake, lakini anamwekea mkewe kikwazo ili asiolewe, au mke anamwekea mumewe kikwazo ili asioe tena. Haya mambo hakuna, na leo tunakwenda kuyafuta kwa kutumia siri ya la haula wala quwwata illa billahi al-aliyul azim. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo, hebu twende tukaisome hii la haula wala quwwa. Na siri hii inakuja na kisa ambacho kisa hichi ni cha kijana aliyekwama miaka mingi katika kufunguliwa, yaani aliyokwama asifunguliwe maisha yake kwa muda mrefu sana, lakini baada ya kuitumia siri hii Mungu akamfungulia maisha yake. Sasa twende tukaone, tunasema kwamba makatha Abdurrahmani sinina yuhawilu an yanjaha fi tijaratihi walakin duna judwa au duna jadwa. Tunasema ya kwamba Abdurrahmani, kijana huyu aliitwa Abdurrahmani. Abdurrahmani alikaa miaka mingi akijaribu kufanikiwa katika biashara yake, lakini bila mafanikio yoyote. Mambo yalikuwa ni magumu kwa Abdurrahmani. Lakini Abdurrahmani huyu hali yake imekuwa ni ngumu, basi tatakarraru alkhasairu watatazayadu adduyun. Huyu mtu kibaya zaidi ni kwamba hasara zilijirudia sana kwenye maisha yake, lakini madeni yalizidi sana katika maisha yake. Nani huyo? Ni Abdurrahmani, kijana mchapakazi sana, lakini alijikuta hali ya maisha inakuwa mbaya kwake, hasara inatokea kila siku, madeni yanazidi kuwa juu, mlima wa madeni umepanda. Kama ilivyokuwa mimi na wewe pengine tunapata shida, kunakuwa kuna vikwazo katika kila hali katika maisha yetu. Lakini pia ni kwamba hali ilivyo, washaara Anna quwwatahu kad nafidat, akahisi ya kwamba nguvu zake zimekwisha. Huyo Abdurrahman anahisi kwamba sasa kaishiwa nguvu, mambo yashakuwa mabaya, hali imekwisha panda juu, maisha yake yameshakwisha nguvu, hana tena ujanja. Lakini wakati anawaza haya na anafikiria haya, basi fasamia haditha nabii sallallahu alayhi wasallam, akasikia hadithi ya Mtume, rehma za Mungu na amani zimfikie, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema la haula wala quwwata illa billah fa innaha kanzum min kunuzil janna. Pia maneno mazito hayo ya Mtume kwamba hakuna, kwamba jambo hili ambalo linatoka kwa Mtume analolizungumza, kila haula wala quwwata illa billahi, basi hakika hii ni hazina katika hazina za peponi. Hii ni hazina katika hazina za peponi. La haula wala quwwata. Baada ya kukutana na hadithi hii ambayo mpokezi wake ni Bukhari na Muslim, basi faqarrara an yaj'alaha wirdan lahu kulla yaumi, akaamua kuifanya iwe ni dhikiri yake ya kila siku. Ila haula wala quwwata illa billahi, yeye Abdurrahman akaifanya kuwa sasa itakuwa ni dhikiri yangu, utajo wangu, nitaisema kila siku ili tu na mimi nipate hicho ambacho amekisema Mtume. Lakini hali ilivyo ni kwamba kana yaqul, huyu Abdurrahmani alikuwa akisema, sikiza kwa umakini, alikuwa akiitumia hii la haula wala quwwata illa billahi illa aliyu illa azim, lakini alikuwa akiitumia kwa mustakbali gani? Alikuwa akiitumia kwa mustakbali wa kuitamka la haula wala quwwata illa billahi la aliyu la azim. Alikuwa akiitumia kwa mapana na marefu, kwa kutumia yaqini ya hali ya juu sana, kwa kutumia khushui ya hali ya juu sana, kwa kutumia, unajua Mtume anasema unapotaka kufanya dua au unapotaka kufanya jambo lolote la kheri ambalo litategemeana na ombi kwenda kwa Mola wako, basi jambo hili hakikisha unalifanya kaannaka tarahu, fanya kwa khushui kubwa na khushui ndefu. Na khushui hii, ebu vuta hisia na picha ya kujiona kama vile, au vile ona kama vile Mungu anakuona. Hapa sasa unachokifanya no, kama vile wewe sasa unamuona Mungu. Yani lete khushui ya kwamba wewe sasa unamuona Mungu juu ya hicho ambacho unachokifanya. Lakini fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa hisia zako unazozivuta za kumuona Mungu wakati unafanya ile dua zinakataa, basi lete hisia kwamba hapa ninachokifanya hichi Mungu ananiona. Hapa wallahi utatoboa na utakuwa umelifanya jambo hili kwa khushui ya hali ya juu sana, na wallahi na kuhakikishia utafanikiwa, na wewe mwenyewe utashangaa zidi ya kile ambacho umeamua kukifanya na umekata shauri. Sasa huyu Abdurrahmani aliamua kuifanya la haula wala quwwata illa billah. Hapa hapa aliifanya kwa khushui ya hali ya juu sana, kwa kumtegemea Allah sana na kuamini kwamba hichi anachokifanya ndicho kinakwenda kumpa matunzo na kinakwenda kumfungulia mipango yake na kwenda kuvunja vunja vikwazo ambavyo vimeingia katika maisha yake. Basi akawa anaifanya hii la haula wala quwwata illa billah, lakini anaifanya mara ngapi? Akawa anaifanya mi'ata marratin ba'da salat alfajiri, akaifanya mara 100 kila baada ya swala ya alfajiri. Alikuwa akisoma dua hii mara 100 kila baada ya swala ya alfajiri. Lakini kwa hali kama hiyo, wa mi'ata marratin qabla an-naumi, lakini sio alfajiri tu peke yake, bali akaifanya tena kwa kuirudia mara 100 tena kabla ya kulala. Yani pale anapokwenda kulala usingizini, nini, kitandani kwake anapokaa, anaanza la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Alikuwa akirudia pale tena kwa muda wa kwa idadi ya mara 100. Na kwa hali kama hiyo ni kwamba wa baada ayyam, baada ya masiku, shaara bisakinatin aribatin fi qalbihi. Tazama mambo mazito haya. Baada ya siku chache akahisi utulivu wa ajabu umejitokeza katika moyo wake. Yaani akiwa anaisoma dua hii, baada ya masiku machache akiwa anaendelea kuisoma dua hii, akahisi utulivu wa ajabu ambao unajitokeza katika moyo wake. Hizo ni dalili za kwanza kumuonesha kwamba sasa anakwenda kufunguliwa mipango yake na kwenda kuondoshewa vikwazo ambavyo amevipata katika maisha yake. Lakini vile vile, thumma jaahu arudun sharakatin lam yakun yatawakkauhu, kisha akapata ofa ya ushirikiano ambayo hakuitegemea. Inamjia ofa ya ushirikiano ambao hakuutegemea. Wa fi ashhurin qalilatin, na miezi michache iliyokuja mbele, basi tahawalati khasairuhu ila arbahi, ndani ya miezi michache hasara zikageuka kuwa faida. Kwanza akapata ushirikiano wa watu, watu wakataka kushirikiana naye katika utendaji wa kazi, katika maisha, katika kila alipotia mguu wake, ikawa watu wanatamani kushirikiana naye. Lakini mbali na kushirikiana na watu, akaendelea kupata faida nyingi, na zile hasara alizokuwa anazipata mwanzo zikabadilika na kugeuka, zikapatikana kuwa ni faida badala ya hasara tena. Sasa hii ikawa ni kheri, hii ikawa ni baraka kwa huyu Abdurrahman ambaye alitumia la haula wala quwata illa billah mara 100 baada ya swala ya alfajiri, lakini pia akaitumia mara 100 kabla ya kulala usiku. Hii ndiyo ikawa faida yake. Waqala Abdurrahman, na huyo Abdurrahmani akasema maneno mazito kabisa, akasema lamma katika zama kwamba lamma ataraftu anni la amliku shay'an, anasema nilipokubali kuwa sina uwezo wa chochote, siwezi kumiliki chochote, basi malakani Allahu Kathara mimma tamannaitu, Allah alinimiliki zaidi ya nilichokitamani, kwamba mimi sina uwezo wa kumiliki chochote, lakini nikarudi kwa Mola wangu na Allah akanibeba na Mungu ndiye akanimiliki mimi zaidi ya kile nilichokitamani nikakipata. Hayo ndiyo majibu mazuri ya Abdurrahmani baada ya kutusua katika maisha yake. Ndugu zangu, hebu tufanyeni jitihada za kuitumia la haula wala quwwata illa billah. Sema tu maneno hayo, la haula wala quwwata illa billah. Piga tasbihi yako 100, toka nenda katika shughuli zako asubuhi, usiku fanya lala. Ndani ya masiku machache, miezi michache, wallahi utaona maajabu ya Mungu juu ya haya ambayo tuliyokufundisha. Mwisho kabisa, naomba niweke tangazo kwenu. Tumesema tunayo mafuta, mafuta mazuri kabisa. Mafuta haya kazi yake ni kurefusha nywele, kazi yake ni kuzifanya nywele ziwe laini, kazi yake ni kurefusha ndevu, kuzifanya ndevu na nywele zisikatike katike. Yoyote anayehitaji mafuta haya, basi tunaomba tuwasiliane. Gharama yake ni ndogo sana, sadaka yake ni shilingi 10,000 tu chupa moja. Ukiyapata mafuta haya itakuwa ni kheri kwako, itakuwa ni baraka kwako, kwa kwenda kukurefushia nywele na kuzifanya nywele zako ziwe na muonekano mzuri pamoja na ndevu zako. Usiache kusubscribe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.